Haki ya kudai.
Yes bana, huyo ni Elbogasti. Sasa meneja wa Kibu Denis jana alipata nafasi ya kuzungumza na Sports Lady Zainab Rajab kuhusiana na issue hii ya mkataba wa mteja wake Kibu Denis, na ameweza kuzungumza. Meneja wa Kibu ni Carlos Sylvester maarufu kama Carlos Mastermind, na amekuwa akiwasimamia wachezaji kadhaa wa hapa nyumbani Tanzania bara ambao wanacheza kwa upande wa ligi kuu. Lakini moja ya kauli ambayo nimeinukuu kwenye hiki ambacho nakizungumza, amezungumzia kwamba haiwezekani signing fee ikawa milioni 300 alafu mshahara milioni 2, vitu haviendani. Hiyo ni sehemu tu ndogo. Tumsikilize tuweze kumsikia akizungumza kuhusiana na status ya Kibu pamoja na situation ya mkataba wake ndani ya klabu ya Simba pamoja na ofa ambazo anazo mezani. Ofa nyingine tatu anasema ni za nje ya mipaka ya Tanzania.
Sababu unajua signing on fees na salaries ni vitu ambavyo vinatakiwa viendane kibiashara, unaona eh? Haiwezekani mtu unamsajili kwa milioni 2 alafu umpe signing fee milioni 300, unaelewa eh? Kwa hiyo unajua mkataba ni baina ya mimi na mchezaji na club, unaona eh? Ndio maana nikasema kwa hatua hii mikataba ya wachezaji huwaga inakuwa wazi, lakini inakuwa wazi kwa ridhaa ya wenyewe, unaona eh? Lakini kwa sasa hivi kiukweli figures, kusema nizitaje figures nitakuwa mwongo dadangu, ukweli wa Mungu. Actually mpaka unachokiona hicho kwenye mitandao, maana yake value ya Kibu iko juu na value inatokana na performance, naelewa eh? Mchezaji ka perform vizuri, kafanya work rate ya juu, na ndio maana trends zimekuwa kubwa. Sasa hiyo sasa ni Yanga, kwa maana ya wao ndo management yao ndo wanajua katika sajili ambazo wao washazifanya tayari ni ipi ambayo itatikisa. Kusema kwamba tuna ofa ya Yanga au na Simba, ni kweli Kibu is such a player ambaye klabu yoyote nchini itamuhitaji Kibu, hata vilabu ambavyo vinashuka daraja vinamuhitaji. Sema tu wanahisi thamani yake hawawezi kuiweza. Lakini sisi tuna ofa za nje ya nchi pia. Tuna ofa Egypt, tuna ofa Sweden, tuna ofa Norway. Umeona hizo zote ni ofa ambazo zipo. Mchezaji yeye ana mapenzi na mchezo wenyewe. Kama aliweza kutoka Mbeya City akaja Simba, maana yake anaweza akatoka Simba akaenda klabu nyingine au akabaki Simba. Unaona, siwezi kusema kwamba mchezaji anataka klabu gani, ila mchezaji ana mahitaji ambayo kimsingi klabu ambayo itafikia mahitaji yake basi ndo atapoenda. A player should not choose a team to play for unless vigezo vyote vimefikiwa. Kwa sababu leo unaweza kusema mchezaji anataka kucheza Simba, Simba hawakutaki, unafanya nini? Unaondoka. Au leo unasema unataka kwenda Yanga, Yanga hawakutaki, unafanya nini? Unaelewa? Kwa hiyo kimsingi sidhani hata kama yupo mchezaji ambaye anaweza akasema bwana, mimi siwezi hapa kuondoka ingawa maslahi yako chini. Unaelewa?
Bwana huyo ni meneja wa mchezaji Kibu Denis, Carlos Sylvester maarufu kama Carlos Mastermind. Kazungumza hapo milioni 2 afu kwa signing fee haiwezekani. Bwana tumesikia hapo kuna ofa tatu.
Yeah.
Sweden, Norway pamoja na Misri, hizo ni za nje. Simba, Yanga wanatajwa pia, ingawa hapo Azam hawajatajwa, lakini ni mchakato ambao anasema ofa zipo. Na kuna eneo pia aligusia kwamba kwa sasa kwa sababu mchezaji michezo imekuwa mingi, kwa hiyo jambo kulimaliza inakuwa ni ngumu. Kwa mazingira yalivyo, inavyoonekana ofa zipo nyingi, lakini kauli pale mwanzo tu kwenye mzigo pale nahisi mchakato unakuwa mgumu pale.
Yes, kitu kimoja kuhusiana na Kibu ni kwamba kwanza ameijua thamani yake. Ni pongezi kubwa sana, unajua kumkuta mtu ambaye anajua na value ya kiasi gani, na inafika hatua haijalishi watu wanaokuzunguka wanakuchukuliaje, lakini wewe ukishajua thamani yako, hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wake ameshajua thamani yake ni ipi, na ndio maana hata kwenye kusaini mkataba anaona kwamba thamani aliyowekewa na namna ambavyo yeye anajiweka haistahili hiyo fedha. Na kuhusiana na yeye kusalia Simba au kuondoka Simba, kwangu mimi katika kitu ambacho nimekuwa naamini, Hamna jambo gumu kwenye nchi hii kama kureplace au kupata mbadala wa mchezaji mzawa. Kwa sababu wachezaji wetu Tanzania wengi tunawajua wana daraja fulani la wastani. Kwa hiyo ukipata mchezaji ambaye at least anakuonyesha exceptions, huyu ni mchezaji wa kumtunza sana. Young Africans msimu uliopita walikuwa na Faisal Salum. Replacement ya Faisal Salum imebidi waende wakaitafute nje ya nchi, kwa sababu ndani ya nchi wameshindwa kuipata replacement ya Faisal. Simba golini kulikuwa kuna Aishi Salum Manula.